Baby, mbona ni muda mrefu sana nakuita nyumbani na utokei? Kila nikijaribu kupiga simu zako kuna muda upokei na hata text zangu hujibu. Shida ni nini?
Wewe unahisi ni rahisi hivi, si ndio? Kwa kile kitu kilichotokea nyumbani kwako, unahisi mimi ni rahisi kutoka kwangu kuja kwako tena?
Sasa baby, ile ndo swali linalofanya mimi nikupigie simu. Lakini wewe mwenzangu hutaki hata kunielewa. Basi ungejaribu hata kupokea simu zangu. Ama kama unahitaji kupokea simu ungetikia hata wito. Nilikuwa nakuita mradi tukae chini. Mimi na wewe tuliongelea hilo jambo ili nikuelezee situation yote ilikuwaje. Lakini mwenzangu yote hutaki.
Situation gani sasa? Kwamba mimi ni mtoto sijui kinachoendelea? Au unajua mimi yule dada ni nani yangu? Okay, mimi nilizani nakuja kwako kupoteza mawazo. Nakuja kwako ili niwe sawa. Kumbe nakuja kwako kuzidisha mawazo, kuzidisha matatizo. Clever. Alafu sikiliza taratibu. Hapa ni nyumbani kwangu. Mume wangu, karibu.
Unakuaje bro?
Wewe dogo, nikwambia.
Nilikuja tu kumsalimia sister, nilikuwa napita tu hapo.
Sogea. Sogea hapa! Dogo. Nikwambia mara ngapi ukae mbali na mke wangu?
Mume wangu.
Eh? Wewe kama mke wangu. Na nishakwambia mke anauma dogo, umesikia? Mke anauma, kaa mbali na mke wangu wewe dogo. Na wewe vipi? Unasimama na mwanaume kwenye geti? Ingia ndani.
Yaani mke wangu hapa mwenyewe ndio umesema umesukwa eh? Alafu usukaji wa nani?
Uone.
Usukaji wa Predator. Ushawahi kumuona jini la Predator anodi la jini? Yule jini ndio nywele zake ziko hivi hivi. Na ndio maana wewe nywele zako zinakuwa zikui kwa wakati, nywele zinafumuliwa fumuliwa tuone. Huu ususi gani? Sasa mimi naanza kufumua wapi? Naanza kufumua wapi? Hii hapo nilianza nayo muda mrefu. Ngoja nianze kuipapatula hii.
Lakini wewe ndio uliosema siku ya kwanza nimependeza wewe.
Ah, ulipendeza lakini baada ya siku mbili kulala siku nalalamika, nywele jamani zinauma. Nywele zinauma. Ah, sema pambe.
Mume wangu, najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya? Ehe. Nini zaidi? Una mimba.
Kweli? Kwa Mungu amesikia kilio changu.
Kilio gani? Unaweza kuniambia hiyo mimba ni ya nani?
Sasa nimetoa vipi? Mimi sina wewe ni mke na mume.
Aha. Mimi na mke na mume. Unalijua hilo eh? Sasa kama mimi na wewe mke na mume, kilichokufanya utoke mpaka kwenda kutafuta mimba ni nini?
Mume wangu, hebu acha masiara.
Wewe sina masiara hapa. Nauliza serious, nataka jibu. Umetoa wapi hiyo mimba?
Jamani. Sema unapiga kelele.
Napiga kelele wakati nataka unijibu.
Sasa mume wangu kweli ukuniuliza mimi mimba nimetoa wapi?
Mimi si mkeo? Si tunalala wote tunashare kitanda hapa?
Katika maisha yangu yote mimi na wewe sijawahi kushare penzi.
Choro, unasemaje? Hujawahi kushare kitanda na mimi?
Wewe bwana, sikiliza, mada iko mezani. Mimba hiyo ya nani? Umetoa wapi mimba?
Choro, hujawahi kushare kitanda na mimi? Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya, si ndio? Choro, kumbe ulikuwa unanidanganya kwamba tunalala wote tunashare kitanda, kumbe unanidanganya, si ndio? Mimi ni mtoto. Sasa kwa nini ulinioa sasa? Kumbe siku zote tunakaa hapa unaniambia mke wangu wewe mtamu wewe nini nini, kumbe ni muongo eh?
Wewe bwana, sikiliza mke wangu, usinitafutie sababu, usitafute nani hapa visa. Nataka uniambie hiyo mimba ni ya mpumbavu gani?
Nataka uniambie kwa nini ulikuwa unanidanganya tunashare kitanda kumbe hatushare? Niambie sasa hivi. Choro, niambie.
Na mimi niambie mimba ya nani? Kama sijawahi kukugusa katika mwili wako, umeipataje mimba? Umeipataje mimba? Umeanza umalaya eh? Umeanza umalaya na kuuliza.
Mimi hapa sijawahi kukutana na mwanaume yote nje. Nilikuwa nataka tu nijue kama mume wangu utakubali mimi nikiwa mjamzito. Nilitaka kujua tu kama mume wangu utanipokeaje nikiwa na mimba. Kitu ambacho nilitamani ukibeba tumboni mwangu. Kumbe hautaki. Na siku zote ulikuwa unanidanganya kwamba tunashare kitanda, kumbe hatushare. Choro, unanidanganya.
Hamna mke wangu, nisikilize mke wangu.
Hapana. Hapana. Unanipenda kwa kunidanganya? Unanipenda kwa uongo? Kwa nini ulinioa? Kwa nini ulinioa mimi kama unipendi? Usingenioa, ungeniacha huko nje. Ungeniacha kwetu Choro, ungeniacha kwetu. Choro, ungeoa mwanamke ambaye unahisi anafaa kwako, sio mimi. Choro, unipendi. Nilikuwa nakujaribu tu, nakujaribu. Kumbe una vingi moyoni mwako umeviweka Choro, vingi. Huenda tunaishi maisha ambayo sio real mimi na wewe. Choro, mbona nifanyie hivi? Hebu kuwa mkweli kwangu. Mimi ni mkeo. Kwa nini mkweli kwangu? Niambie. Kama kuna tatizo niambie nijue Choro. Niambie nijue. Kana nifanyia hivyo.
Natamani siwe kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji. Maisha yapotofu imani, bawa zafunika usoni, nipoteze furaha ya wengi, maana jichukia sijipendi, ninusuru wana nikakae kimya milele, maumivu zigo la miba mwenzenu la nchoma, najaribu siwezi, nikitafakari najiona mwenye.
Hivi ndio sema 5,000 vile.
Kwa mrembo kama wewe inatosha.
Yaani wewe. Haya bwana, asante.
Ah, poa, nashukuru sana.
Ah, kaka samani.
Vipi?
Nitamsahau. Kuna kitu nataka kukuuliza. Kuna kaka naonaga anampakia mara nyingi sana anaitwa Choro. Sijui utakuwa unamfahamu?
Anaitwa Cholo.
Yeah.
Unaweza kunielezea ipoje upoje kwa sababu tu kama mimi nabeba wengi sana.
Ni mwembamba mrefu, alafu sio mweupe wala sio mweusi, maji ya kunde hivi. Unampakiaga mara nyingi sana, nadhani unamfahamu. Na ananyoaga panki hivi.
Panki panki hivi. Alafu kama ni mwembamba eh? Ah.
Unampakiaga mara nyingi sana.
Basi huyo mimi namfahamu. Kama sikosei, kwa sababu kama mwembamba kwa mtaa huu ambao wanambeba ni Cholo.
Unaweza kunisaidia namba yake labda?
Oh, sasa kuhusu namba hapo, mimi simu yangu kidogo nipate hitilafu. Ila kuhusu huyo mtu mimi najua pa kumpata.
Basi naomba nitafutie.
Wala usiwaze wala nini.
Maana shida naye muhimu sana, naomba nitafutie kakaangu tafadhali.
Haya po, usijali.
Vipi ndugu yangu?
Ah, poa vipi Cholo?
Fresh.
Kama kaa.
Mpaka unanisimamisha barabarani ujue kuna jambo hapa.
Ah, mwanangu sio poa yani.
Niambie.
Fresh.
Sasa siku hizi mwanangu uko busy au nitafuti, hata kunipeka kwenye pikipiki yako imekuwa mtihani mwanangu.
Mwanangu harakati harakati tu mwanangu.
Au sio?
Ya, alafu mwanangu katika pita pita zangu zile beba beba watu, si unajua tena mwanangu.
Ya. Ndio.
Si nikabeba piskali moja hivi.
Ah. Leo unazungumzia mtoto mzuri.
Mtoto mzuri, si unajua tena.
Sasa mambo gani rafiki yangu unaniambia mimi bwana? Si unajua mimi na mke bwana.
Ah, sawa najua. Na sasa yule mchumba mwanangu anakutafuta wewe hapa, anaulizia sasa jina la Cholo.
Nini?
Mwanangu mimi sikufichi, yani yule demu jinsi alivyokuwa mzuri mpaka mwenyewe nimeshangaa kwanza, anaulizia Cholo.
Anakaa penda gani huyu mtoto?
Anakaa mitaa fulani hivi, kuna geti geti fulani ndio nilipomwacha mimi.
Sasa anasemaje mpaka ananitafuta mimi?
Ah, sasa yule mchumba yule pale mwanangu alipotaka namba yako sasa, mimi nikabidi nijifanye kama sina. Umeona eh?
Ndio.
Sasa nikasema ngoja nisikizie kwanza inakuwaje.
Umefanya vizuri sana. Unajua mwanangu hapa town mwanangu, unaweza mwanangu kanichoma nikaishia sehemu sio.
Umeona? Ya, sasa mimi pale nilipojifanya sina, nikaambia kama mimi nitamtafuta Cholo afu nitamuelezea kila kitu.
Sawa sawa, umefanya vizuri.
Au sio?
Ila mwanangu wewe una michezo hatari. Sasa sikia, wewe mpe namba zangu.
Ila
Alafu ukishampa namba zangu naye akupe zako afu nitumie.
au sio?
Ndio.
Basi mimi nitapita pale mitaani nilipomshusha pale, afu nitachukua namba nitakutumia.
Ah, mwanangu unaweza.
Ila mwanangu, mimi sikufichi. Ile ni peace.
Kanyoka.
Ah, mwanangu kanyoka. Demu.
Nipe lift kwa sababu ukianza kusifia hapo malizi sasa nige lift hiyo.
Mwanangu. Mwanangu ni mweupe yule mtoto.
Mtoto kang'ang'alu.
Mpaka najiuliza mbona mimi bahati hizo sipati?
Ah, mwanangu jichanganye, jichanganye.
Started from the bottom now here, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa ko wapi?
Mke wangu. Wewe mke wangu.
Nini jamani?
Sasa vipi? Kule chumbani mimi nakusubiri muda wote. Najua basi labda umekuja jikoni au upo chooni kwa dharura. Kumbe nakuja na kukuta hapo umekaa sebuleni tuli na unachezea simu. Afu kule peke yangu unaniacha chumbani manake nini?
Sasa kuna shida gani kukuacha mimi kitandani?
Ha?
Kuna shida gani?
Na shida gani? Wewe hapo kuna shida? Wewe mke wangu.
Sasa huko chumbani kitu gani ambacho baki kitanifanya mimi na wewe tulale chumbani? Nimekuacha leo, enjoy. Jiachie ndani huko chumbani kitandani. Furahia, leo upo huru. Yule msumbufu hakusumbui leo. Yule cha fujo hafanyi fujo leo. Enjoy baba.
Sasa mke wangu, hivyo vitu unavyovizungumza si vya kuelewana tu, tunakaa tunaongea. Sawa. Anyway, basi twende mke wangu nikakupe kile ambacho unahitaji.
Jamani. Huko kitandani huko tunaenda kulala tunafanya kitu gani?
Nini?
Tunafanya kitu gani huko kitandani? Kugalagala, unapogalagala unagalagala ili iweje? Sasa uone kama leo nimekupa uhuru wa kulala mwenyewe tofauti na ninavyokubana kila siku au ninavyokusumbua, au bado unapenda ninavyokusumbua, si ndio?
Basi tuachane na hayo. Twende chumbani tukapumzike mke wangu.
Mimi hapa nimekuacha upumzike kwa sababu wewe mwenzangu unaenda kazini.
Unarudi unachoka. Akili, mwili vyote vinachoka. Sasa hivi unahitaji kupumzika. Pumzika ndani.
Sikiliza nikwambie. Sasa naamua kama mwanaume. Unaenda chumbani uendi?
Siendi.
Basi twende, iko kitu unachokitaka mimi naenda kukupa, twende.
Mimi sijisikii leo.
Sasa mimi najisikia, twende.
Sijisikii. Kila mtu atafanya anapojisikia. Mimi leo sijisikii. Nenda kakae.
Sawa. Mimi najua leo kaingia shetani, kaingia jini humu ndani. Lakini chumbani utakuja. Hutokaa sebuleni muda mrefu. Maana utaiona kazi.
Cholo.
Yes.
Nashukuru umeitikia wito wangu. Ujumbe wangu uliupata?
Salamu zako nilizipata kupitia rafiki yangu. Na alivyonipa namba sikutaka kuchelewa, nikaamua nikupigie moja kwa moja. Mpaka sasa tumeonana.
Mimi nashukuru tu umefika mpaka hapa.
Sasa.
Unajua nini Cholo?
Ndio.
Sijawahi kutegemea kama ipo siku furaha yangu itategemeana na mtu.
Ndio.
Na mtu mwenyewe ni wewe. Cholo, nakupenda sana.
Mbona ghafla halafu kama unanishangaza vile?
Sawa, lakini najua mapenzi hayahitaji mazoea. Kwamba mimi nimekupenda muda mrefu na ndio maana mpaka nikamtuma rafiki yako aje akwambie. Na kusema nakupenda Cholo namaanisha. Na sio tu labda nakupenda kwamba tuchezeane. Natamani ipo siku nipate mtoto na wewe. Yeah.
Mtoto?
Yeah. Nipate familia na wewe. Uitwe baba kupitia watoto wangu mimi. Najua Cholo wewe ni mwanaume ambaye una vigezo vya kuwa na kila aina ya mwanamke. Lakini ninapokuambia nakupenda namaanisha.
Kwa hiyo unahitaji pia wapenzi kabisa.
Yeah.
Sawa.
Come on Cholo. Nakupenda. Na namaanisha, yani siwezi kuishi bila wewe. Furaha yangu unayo wewe. Nakuomba please.
Basi sawa. Sawa. Mimi sina la kuongea sana kwa sababu wewe ushazungumza hivyo. Na mimi binadamu vile vile na maamuzi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba sitaki au vipi, lakini siwezi nikaamua haraka, inakuwa sio vizuri. Naomba unipe muda kidogo tu nifikirie kidogo, alafu nitakupa jibu.
Come on Cholo. Unajua nimesubiri muda mrefu sana. Nimesubiri muda mrefu. Nimekufuatilia muda mrefu. Na ndio maana mpaka nimeamua kumtuma rafiki yako na leo niko hapa kwa ajili yako.
Ndio maana mimi nakwambia basi usijali na usichukie wala usichoke. Mimi nakuahidi tu kila kitu kitaenda sawa. Nivumilie tu katika hizi siku mbili, nitakupa jibu zuri. Namba za simu zipo, tunawasiliana, usijali.
Sawa. Na kuhusu pesa usijali. Pesa ninazo. Yaani kitu kinachoitwa pesa kwangu sio shida. Labda kama kuna kitu unahitaji unaweza kuniambia.
Basi usijali. Ulisema unataka kuzaa na mimi?
Yeah, nahitaji kuzaa na wewe. Na shida yangu kubwa ni mtoto.
Basi sawa, usijali. Basi mimi nikuache niweze kuwahi kidogo.
Cholo, mbona unawahi kuondoka? Malizia basi hata kinywaji.
Sawa, unajua sijazoea hizi sehemu, kwa hiyo najiona kama siko huru vile.
Basi kama hujapapenda siku nyingine nitakupeleka sehemu nyingine.
Itakuwa vizuri zaidi.
Malizia kinywaji.
Haya, asante.
Una aibu aibu wewe.
Cholo, nashukuru kukutana naye mara nyingine tena, maana mara mwisho mimi naye tulikuwazana. Kwa hiyo nakuomba msamaha, unisamee. Yalopita tufanye yamepita, tugange yajayo. Nakuomba tu uwe rafiki yangu.
Kwa hiyo umekaa umefikiria, umejua kabisa kama ulishafanya makosa.
Nimejua kosa langu, ndio maana nimekuomba msamaha.
Ah, basi hamna shida. Mimi nimekusamehe. Na hakuna tatizo lolote ambalo litatokea, lakini hakikisha hamna mtu yote ambaye anajua kama mimi tulikuwa na chochote kile, haswa haswa mke wangu. Sitaki ajue chochote kile. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Basi hamna shida, hilo limeisha. Kuanzia sasa hivi wewe rafiki yangu.
Sasa nifurahi kusikia hivyo.
Na kwa kuwa nilishaga kublock, nitakuenda blokua. Okay, basi hamna shida.
Cholo, unaondoka hata kuniaga?
Vipi shoga yangu? Toka uliposema unaagiza mzigo kutoka China mpaka sasa hivi naona uko kimya.
Wewe acha tu ndugu yangu. Kuna vitu vimeingiliana. Mambo yangu hayako sawa kabisa. Yaani mpaka nahisi kuchanganyikiwa sasa.
Kipi kinakukwamisha?
Ni mambo tu ya familia. Si unajua tena familia zetu hizi. Kwa unakuta kuna vitu vingi vimeingiliana. Na siwezi ku concentrate na vitu viwili. Niwekeze kwenye biashara, nitoe pesa nyingi, alafu nije kukwama baadaye. Nitapata hasara kubwa. Kwa hiyo nimeona tu nisubiri kwanza. Vipi, umeshaagiza?
Mimi nishaagiza mzigo kutoka Kongo na hivi hapo karibuni unaingia.
Hongera.
Asante.
Sasa mimi nataka tutoke.
Wewe tena?
Yeah.
Unataka twende wapi?
Wote tukaenjoy.
Yes. Okay, fine. Kajiandae.
Sawa, nimekaa sana humu ndani.
Natamani siwa kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji. Maisha yapotofu imani, bawa zafunika usoni, nipoteze furaha ya wengi, maana jichukia sijipendi, ninusuru wana nikakae kimya.
Shida gani wewe? Ha? Mke wangu. Una shida gani? Mpaka unakunywa pombe, alafu unalia. Shida nini? Mke wangu, mimi sipendi ujue unavyokuwa hivyo. Kama kuna tatizo unaniambia, unajua tunalisolve vipi? Sio hivyo, unakunywa pombe, unajililia peke yako. Na hii tabia umeanza lini ya kunywa mapombe? Nisikilize mke wangu, mimi nakupenda sana wewe. Alafu hakuna mtu kama wewe katika maisha yangu. Uje una mchango mkubwa sana mke wangu. Alafu sitarajii kufanya kitu chochote kibaya juu yako. Nakupenda mke wangu. Kwa hiyo kama kuna chochote unakiwaza kibaya au kama kuna mtu amekukosea labda au kuna mtu amekwambia vitu vibaya, unaweza kuniambia, mimi naweza nikasolve, lakini sio hivyo mke wangu. Sipendi unavyokuwa, mimi naumia. Sitaki tena jirudie na kunywa pombe, sitaki. Sitaki jirudie kunywa pombe, sitaki. Mke wangu. Basi, basi, basi mke wangu, basi. Mke wangu ni mzuri, mrembo. Sawa? Basi usilie. Basi. Naona mazingira peke yako umeyazoea kabisa.
Karibu shem.
Asante sana. Mimi nimekuja hapa na mazungumzo kidogo na wewe, kwa hiyo nakuibia muda wako kidogo, naomba unisamehe.
Usijali.
Sawa sawa. Shemu. Mimi bwana na mdogo wako hatuko sawa. Mdogo wako kwa sasa hivi hayuko sawa kabisa, tena na mimi hataki kuzungumza chochote. Amekuwa mtu wa kukasirika, amekuwa mtu wa kulia, na kibaya zaidi sijajua ili kitu kama huko kwenu alikuwa nacho, ila kwangu mimi sasa hivi ndio kinanishangaza. Maana nilimuona anafanya ile tukio mara moja tu, anakunywa pombe. Yaani amekuwa ni mtu ambaye akijisikia tu kununua kinywaji cha pombe ananunua anakunywa. Na mimi nishamwambia sio mara moja sio mara mbili, hiki kitu mimi sikitaki, lakini amekuwa mtu ambaye ananiangalia tu anijibu chochote, na kama atanijibu basi atanijibu kiukali. Sasa Shemu, mimi mtoto wa kiume sikutaka kufanya maamuzi mabaya wala maamuzi magumu. Nikaona kwanza nije kukushirikisha wewe, sababu wewe ni mdogo wake, unaweza ukazungumza naye. Maana mimi kila nikizungumza naye hamna ambacho nakipata.
Au mna ugomvi shemeji?
Kama matatizo ni matatizo ya kawaida tu, huenda labda nikichelewa kurudi kazini au labda kuna kitu ameniagiza sijanunua. Ugomvi ule wa kawaida wa kimahaba, sio kusema ugomvi kwamba yani tusizungumze kabisa. Hatuna ugomvi huo.
Sasa shemu hapo inabidi nimuite nizungumze naye Sofi huyo.
Au unataka kumuita ongee naye?
Ehe, nitamwita kwa muda wangu lakini. Ehe, maana yule mdogo wangu hajawahi nificha chochote.
Sawa sawa.
Ananiambiaga.
Sawa sawa.
Sasa nijue tatizo ni nini, akishaniambia mimi nitakupa mrejesho nikwambie.
Okay.
Ehe, kama kuna ambaye haendi sawa mimi nitakwambia. Na tena mkiwa kuna vitu mnagombana, yaani jitahidi tu kukaa naye. Unajua si wanawake tukiwa na hasira, ukija kumuuliza kitu sio rahisi kukuambia. Unamwacha kwanza na punguza ile hasira yake.
Sawa sawa.
Mnakaa mnazungumza yanaisha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo naomba tumvumilie. Mimi nitazungumza naye kuhusu hilo swala la pombe. Sijawahi kwa kweli sikia. Alafu nijue tatizo ni nini. Pengine anaweza akanywa pombe kwa sababu ya mawazo. Stress zake au anashindwa kukwambia tatizo alionalo. Anashindwa kukwambia, anaamua aende akanunue pombe, hakanywe, apunguze mawazo yake. Ila hilo swala nitaongea naye kwa nini anakunywa pombe. Wala usijali shemeji yangu.
Basi itakuwa mzuri sana ukimuita, ukizungumza naye kidogo, na mimi naweza kanisaidia, huenda akakuzungumzia chochote kile atakwambia. Maana hii sio kawaida yake, afu mimi si unajua yule mimi nampenda sana mdogo wako.
Kumbe ndo unafuja hivyo. Nimeenjoy sana.
Unafuja ila sikuzidi wewe. Yaani una balaa.
ambalo sijawahi kulipata. Asante kwa uba lako.
Nakupenda sana Choo.
Nakupenda pia.
Uko tayari kwa masharti?
Ndio, nipo tayari.
Safi sana. Kijana shupavu sana. Naamini utaweza kuyapokea masharti yangu na utayatendea kazi. Sasa nakugea masharti. Nitachokizungumza akirudi nyuma. Akirudi nyuma.
Sawa.
Kuanzia sasa unabidi uwe na mke. Na hakikisha haufanyi naye mapenzi huyo mke. Nadhani umenielewa. Na sio mke tu, hata mwanamke wa nje hupasi kufanya naye chochote. Unanielewa?
Ndio, nimeelewa.
Ndani ya mwaka mmoja. Hapo ndipo utapoona mafanikio yako yanavyoanza kubadilika taratibu, tena kwa kasi zaidi. Hakikisha ufanyi mapenzi na mkeo ndani ya mwaka mmoja. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Vipi? Vipi?
Hamna. Na enjoy.
Za saa hizi
Salama. Alafu naona sikufahamu, alafu umenisimamisha. Yaani kana kwamba unaniweza hivi.
sio lazima nikufahamu au tuseme nakufahamu. Na kama kuna wengine wana uwezo wa kusimamisha ukasimama, na hakika hata mimi na uwezo, ndio maana nimekusimamisha umesimama. Sikiliza nikwambie binti, we ni mzuri sana, ni mrembo kwa upande wako, lakini unapaswa kutengeneza kitu chako ambacho kikakusaidia katika maisha yako na wewe mwenyewe. Unanielewa? Sijui,
We dada, mbona mcheshi? Alafu mimi katika kumbukumbu zangu sijawahi kuona mahali popote. Nashangaa unaongea maneno ambayo siyaelewi.
sio wakati wake kwa sasa. Ukifika utaelewa kila kitu. Sikiliza nikwambie, kama alikudanganya, alikufunga funga, ukajihisi umefika kwake na ukasababisha iwe chanzo cha kuumia na kusaga meno mpaka kuhisi kuchanganyikiwa, hakika na wewe utachanganyikiwa pia. Kama leo napitia wakati mgumu kwa ajili yako, tutakula sahani moja, I swear.
Natamani siwa kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni.
Baby, hivi unajua nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yaani tokea nikutane na wewe umekuwa ni mwanaume wa kipekee sana kwangu.
Wow.
Yaani kiasi kwamba nipo tayari kupoteza kila kitu katika ulimwengu huu, lakini sio kupoteza wewe. Nakupenda sana
Unaweza sema ya kweli au unazungumza tu kwa ajili tupo pamoja hapa, nikiwa sipo nakuja mtu mwingine.
kweli. Na wewe mwenyewe unajua hata vitendo vyangu si unaviona, yaani nakupenda sana.
Nakupenda pia na mimi nafurahi kuwa na wewe.
Hivi baby, nikuulize kitu.
Niulize.
Unakumbuka mara ya kwanza tukutanaga wapi mimi na wewe?
Sikumbuki kwa kweli.
Mtaalamu, mimi nimekuja nashukuru kwamba umenibadilishia maisha yangu, kwamba mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Ila haswa jambo kubwa linalosumbua kwa sasa ni mtoto. Labda nahisi kwa sababu mwanzo nimetoa labda vile viumbe vinne, labda ndo maana sasa hivi napitia changamoto hiyo. Ila hilo jambo linasumbua sana. Natamani siku moja nipate mtoto ambaye ataweza hata kurithi zile mali zangu. Naomba unisaidie sana baba.
Kwa upande wako hauna shida yoyote, ila wakati wako ulikuwa bado hujafika. Kwa sasa wakati wako ushafika, na ukitoka hapa utakutana na ishara njema huko unapoenda. Unaweza ukaenda. Hakikisha huyo mwanaume ambaye utazaa naye ndio huyo huyo mpaka utapokufa au atapokufa yeye.
Natamani siwe kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji. Maisha yapotofu imani, bawa zafunika usoni, nipoteze furaha ya wengi, maana jichukia sijipendi, ninusuru huenda nikakae kimya milele, maumivu zigo la miba mwenzenu la nchoma, najaribu siwezi, nikitafakari najiona mwenyewe, mawazo nanirudia, mimi sikupagawa na kuchomoka siwezi.
Ina maana pale ilikuwa ni wewe kabisa hiyo?
Ndiyo, ni mimi.
Aisee, wewe una kumbukumbu, mimi hata moja sina kichwani kwangu.
Kwani pale nilikuwaje na sasa hivi nikoje?
Hapa unajua ulikuwa umevaa mavazi kama mama fulani hivi.
Ndio nilikuwa ni mimi, ila nahisi tu Mungu alipanga tuonane siku moja na tukutane.
Sio, una kumbukumbu nzuri.
Hatimaye tumetokea kupendana.
Jamani, nitahakikisha nakupeleka kwenye darasa la kumbukumbu, ufundishe watu kumbukumbu, maana sio kwa kumbukumbu hizo. Huyu vipi? Aili. Mpenzi, shida ni nini?
Yaani baby najisikia vibaya, nimetapika. Alafu nilivyotapika, yaani matapishi yangu kama ni ya njano ya njano, yaani hata sielewi, najisikia tu vibaya.
Basi hiyo huenda ikawa ni malaria alafu kali sana. Sasa hapo cha kufanya mpenzi, twende hospitali tukacheki kwanza hiyo malaria.
Ah, baby bwana tutaenda. Ngoja mama nipumzike. Najisikia vibaya, baadaye tutaenda.
Wewe unalala kwanza?
Ndio.
Tungeenda kwanza kucheki afya yako baby.
Sophie, uko sawa kweli wewe? Kimekupata nini shoga yangu? Alafu mbona uko lafu hivyo na sio kawaida yako? Yaani unanichanganya. Au kimekupata nini kwa nyumbani?
Yaani kwa hiyo mimi naongea alafu wewe unanicheka. Kwa hiyo mimi chizi au? Kumbe mimi chizi, si ndio?
Kaa.
Ilete kwanza bibi yako tuiweke pembeni huku.
Yaani mimi nakutia aibu. Bora hata unatia aibu na mimi kuliko kutia aibu na mtu unayempenda. Inauma. Inauma sana. Hivi wewe ukijua unayempenda anakusaliti utamfanya nini?
Haya, kama kitu shogangu, sina majibu ya kukujibu ya maswali yako. Na kuomba tu nikuchukua nikupeleke nyumbani kwako. Maana naona ushachanganyikiwa hapo ulipo, umevurugwa, uelewi moja wala mbili. Au umegombana na shemeji, mbona sikuelewi? Unakuja kwangu umeelewa ovyo ovyo, unanitafutia mimi matatizo. Bora nikupeleke nyumbani kwako. Na kuchukua na kupeleka nyumbani kwako.
Mimi sijagombana naye, ona. Afu yule demu nimekutana naye yule demu unajua. Unajua mimi nimekutana naye njiani.
Yaani shoga yangu mimi hata sikuelewi. Sijui umekutana na nani wala na nani. Mimi hapa nakuchukua na kupeleka nyumbani kwako. Usinitafutie matatizo. Sijui umenielewa. Sijui umegombana na shemeji huko, umetoka huko na kuja hapo umeelewa ovyo ovyo, unataka unitafutie mimi matatizo. Sitaki Sophie. Na kuchukua na kupeleka kwako.
Wewe mama hujui mimi ninachopitia hapo. Wewe hujui. Mimi naumia, mara inaniuma.
Yaani mimi unanivuruga, sijui umekutana na nani nani nani, mimi sitaki kujua hilo swala, sijui umenielewa. Hapa nakuchukua mkuku mkuku na kupeleka kwako. Sijui umenielewa? Yaani unione tu mbaya, ila mimi nakuchukua na kupeleka. Usinitafutie matatizo. Usinitafutie matatizo kabisa kwa mume wako.
Natamani siwe kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji. Maisha yapotofu imani, bawa zafunika usoni, nipoteze furaha ya wengi, maana jichukia sijipendi, ninusuru huenda nikakae kimya milele, maumivu zigo la miiba mwenzenu.
Hivi shoga yangu Sophie, maisha hayo mpaka lini? Na hiyo michezo ya pombe umeitolea wapi? Au kuna mtu anakufundisha kunywa pombe? Sophie, hivi mume wako atakuchukuliaje? Haya maisha uliochagua shoga yangu sio. Na pombe haifai. Utakufa bado mdogo na hapo ulipo bado mzuri, piskali hatari shoga yangu. Unakunywa pombe afu wewe ni mke wa mtu. Haipendezi. Hata wakwe zako watakuchukuliaje?
Niko sawa.
Wewe hauko sawa. Mimi ngoja niende jikoni nikakuchukulie maji, nivitie vindimu kidogo unywe, uende utakaa sawa. Ngoja nikakuchukulie maji. Sikia choo. Mimi bado nakutaka mpaka leo. Si umenielewa? Na usichokijua, mke wako yupo hapo amelewa ovyo ovyo. Na kwambia leo bora tumalizane hapa hapa. Yaani nipe hata kidogo tu nionjeshe anachojivunia mke wako. Nijue una ladha gani, kama asali au sukari. Si umenielewa?
Wewe Maya, una akili timamu kweli? Unachokizungumza kinaingia katika akili yako? Wewe unasema mke wangu uko sebuleni, afu hapo unaropoka vitu gani? Na mara ya mwisho nilikwambiaje? Au wewe ulitakaje? Si ulitaka sisi tuwe marafiki?
Sitaki urafiki na wewe, mimi bado nakutaka. Si umenielewa?
Sikia wewe Maya. Sikia wewe Maya. Mimi nakuheshimu. Sawa, na wewe niheshimu.
Alafu hapo upo katika himaya yangu, nyumbani kwangu. Namheshimu sana mke wangu, sitaki ujinga.
Mimi bado nakutaka na hapa na uwezo wa kusema unanibaka, si umenielewa? Pale panagundua dela, nasema Cholo ananibaka na mke wako atajua anataka kunibaka kweli.
Sikiliza Maya, hivyo sio vitu vya kuzungumza basi. Tutazungumza. Unaona unaitwa.
Kitu gani umekifanya? Kitu gani umekifanya? Nimekwambia usidiriki kuvaa mapenzi na mtu yoyote, awe mkeo wala mwanamke nje. Kitu gani umekifanya?
Mtaalamu, kuna vitu fulani.
Sio mtaalamu. Ushakasirisha mizimu yangu. Ushakasirisha mizimu yangu. Potea! Toka!
Sasa itakuwaje?
Toka!
Eh?
Potea! Usije ukathubutu kuja kilingeni kwangu.
Vitu vya kuzungumza hivi mtaalamu.
Toka!
Kuna vitu nataka nikwambie.
Vitu gani?
Natamani siwa kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji. Maisha yapotofu imani, bawa zafunika usoni, nipoteze furaha ya wengi.
Hivi wewe kaka una akili timamu? Kwani nyinyi kaka siku hizi mkoje? Kwa hiyo njia yote hii hukuona sehemu ya kupita paka unipushi, si ndio? Yaani kidali chote kwa kuja unanipiga mimi bega. Ungenivunja. Ungeniumiza. Njia yote hiyo hukuiona, unakuja unanigonga, unanipush like wewe umechanganyikiwa, una akili timamu, si ndio? Au wote wanatuna hatuna akili? Hatujachanganyikiwa na maisha kama ulivyochanganyikiwa wewe, sawa? Na kuheshimu. Ujaribu kujiheshimu na wewe. Ukoje?
Hivi dada, wewe una matatizo gani? Wewe ndio umenipushi, lakini wewe ndio unanikoromea. Sasa shida nini? Eti
Samani.
da, kweli dunia imeisha. Msichana mdogo ameshaanza kuchanganyikiwa.
Mambo mzima za siku?
Poa, mzima Elini? Salama, sijui wewe unaendeleaje?
Salama. Kimya shoga yangu.
Hamna mambo mengi tu Elini.
Siku ile nimekwambia niletee zile nguo, naona kimya.
Hamna shoga yangu, mambo yameenda vibaya. Na msingi wangu kidogo uliumba, na nguo zilizokuwepo wewe hazikufai. Niseme nikuletee nguo na kama nimekuletea dharau shoga yangu.
Kwamba ulizokuwa nazo mimi hazinifai.
Hazikufai hata kidogo. Si unajua mtoto wa mjini bwana.
Yaani wewe una mambo. Basi mimi mwenzio sikutafuta, nikakaa kimya. Nikajua tu kwamba ukizipata utaniletea. Na mimi sinajua mambo yangu mengi ya kusafiri.
Basi sijali shoga yangu, nikipata tu nitakuletea. Na hapa nimetoka huko kupeleka mzigo wa watu. Na hapa unavyoniona ndo narudi dukani kwangu.
Haya dada, karibu nyumbani kwangu.
Asante, nikipata muda nitakuja.
Haya bwana.
Haya, bye.
Bye, na siku umenenepa.
Asante.
Niambie kilichokuleta, maana kuna sehemu nilikuwa naenda. Tuongee kwa ufupi, mimi niondoke zangu.
Nilikuja jana nikakuta geti limefungwa, nimegonga sana. Nikakupigia simu, nikaona hupatikani. Sasa sijajua shida ni nini.
Unaniuliza shida ni nini mimi? Tangia juzi nakuambia kwamba uje, kaona kwamba ni dharau. Sasa nisikilize. Mume wako alikuja hapa akaniambia kila kitu. Sasa nikaona hiyo ni dharau. Kila siku nikilalamika, ukija kwangu unanilalamikia matatizo unaniletea. Sasa hayo malalamiko yako nimeyachoka. Kama umeshindwa kukaa kwenye ndoa yako, kuitengeneza mwenyewe, mi kifua cha kubeba nilipofikia kinatosha. Sijui unanielewa? Kila siku ni ugomvi, ni ugomvi. Wewe huwezi kukaa na mume wako. Una matatizo gani? Eh? Kichwa chako kina maji kina nini jamani? Anga tukiongezee spana sasa. Eh?
Dada.
Sio dada, unatakaje? Wewe kila siku mume wako ndio wakunywa pombe. Wewe umeanza lini kunywa mapombe yako? Umeona mastress yako uyamalizie kwenye pombe yako, si ndio?
Kwa amekuja tu akakwambia hayo.
Sio hayo tu, kaniambia na mengi. Pombe zako sana sana amesema pombe. Alafu akwambia kitu wewe ndio mdomo kuvuta na kuvimba. Wewe unamvimbia mwanaume.
Lakini dada, hiyo ndo plan B yangu niliyoamua nayo. Yeye ameamua kufanya maisha yake na mimi nimeamua kufanya maisha yangu. Uliniambia niwe na siri katika ndoa yangu, si ndio? Nimeamua kufanyia kazi. Light kama ningekuja kukwambia anayoyatenda sasa hivi, sidhani kama ungemsikiliza.
Na siataki kuyasikia. Sasa nisikilize. Hapa nina muda mfupi tu kuondoka zangu. Sitakaa na kushughulisha kila kitu kila kitu kwako. Nina mambo mengi. Niangalie huko. Nakwambia hivi, iwe mwanzo na mwisho kuniletea matatizo yako. Naomba nanyosha hii kidole unachokiona hiki. Ndoa yako ukaenda ukainyoshe kama kidole, sitaki ipinde. Sijui umenielewa? Na tena sitaki kusikia maneno mengine, sijui pombe, sijui nini na nini. Nikija kusikia sina mengi.
Mke wangu, my baby, tamu yangu. Shida nini mimi na wewe ndani? Maana kuna vitu mimi naona vinaenda kina vieleweki. Usiku kila mtu anageukia sehemu yake. Sio picha mzuri mimi na wewe, kati mimi wewe ni mke wangu. Na uwezo wa kufanya chochote Sababu upo katika himaya yangu na nimekuoa. Na maana mimi ndo msimamizi wako. Lakini katika kula unapika chakula kingi alafu uli. Ina maana unaniacha mimi peke yangu, jungu zima nile peke yangu. Kitu ambacho sio kweli. Maji ya kuoga kuweka imekuwa mtihani. Au niandalie chochote, sio nguo kusema unipigie pasi, sio chochote kile. Sasa hivi miguu kibao imekaa kule mirundikano, hutaki kufua. Kibaya zaidi, nachukua hela yangu na kuwekea mezani ili mradi ule. Uchukue ile hela hata kidogo, mimi mpaka nikuje naikuta vile vile ile hela. Sasa hii ni picha gani unaniletea? Unanuna, hutaki kuongea na mimi. Ah, mke wangu, hatuendi hivyo. Alafu mzee, mimi mke wangu nakupenda wewe. Nakupenda sana mke wangu.
Niliamua kukaa kimya, kutokuongea na wewe wala kukusikiliza, kwa sababu wewe siku hizi ni mchafu.
Mimi tena mchafu mke wangu? Wewe unajua mimi na uchafu hatuendani. Kuoga hata kwa mara tatu kwa siku naoga mara tatu. Kuvaa boxer nikirudi kazini tu naibadilisha. Kitandani nikiona pachafu mimi na humu ndani kwenye nakusaidia mara kibao kufagia fagio. Leo unakuja kuniambia mimi mchafu, uchafu wangu ni nini mimi? Eh?
Uchafu sio kutokuoga tu au kuvaa boxer siku tatu. Wewe ni mchafu wa mwili mpaka moyo wako. Na light kama familia yangu ingekuwa inajua huo uchafu unaofanya huko nje, na imani ingenipokea kwa mikono miwili. Hivi unapata wapi ujasiri na kuwa kidume cha kutoa vitu ambavyo haumpatii mke wako? Yaani unashindwa kunipa haki yangu ya msingi ya ndoa, unashindwa kunipa amani, unashindwa kukaa ukafurahi na mkeo, unaenda kuvifanya nje.
Hapo sijakuelewa una maana gani? Sikiliza. Usipende kusikiliza maneno ya watu. Mimi sijai kumsaliti mke wangu hata siku hii, ambaye nampenda yupo katika moyo wangu. Nimekuchukua nimekuweka hapa. Kinshoti tu mimi na wewe ni kufa na kuzikana. Leo nikusaliti, sioni aibu, sijisikii vibaya mimi. He? Mimi nikusaliti wewe mke wangu. Kweli ambaye nimekuoa kwa ndoa. Na vyeti tunavyo nikusaliti kwa nini? Alafu hiyo tabia yako ya kusema wasikilize majirani huko wanakufuata na kukupa vineno vineno, sijui mume wako hivi na hivi. Hizo tabia hatutofika mke wangu. Wewe unachokitaka humu ndani nini ambacho sitokupa? Kila kitu nakupa humu ndani. Sasa unachokitaka nini mke wangu mpaka leo unakuja kusema eti mimi mume wako msaliti? Msaliti gani mimi? Au maneno mengine ya nje huko hayana faida yoyote upande wako. Mimi nakwambia ukweli.
Usinipandie kichwani Cholo. Tafadhali. Umetaka kusuluhisha vitu. Kaa niongee kila kitu ninachojisikia moyoni mwangu. Nini sasa unanipandia? Okay, mimi ni mwenda wazimu au? Ambaye nimekaa tu nisikie maneno ya watu naambiwa ndio nije nikulaumu wewe? Ndio maana nilikaa kimya. Ndio maana niliamua kufanya maisha yangu kwa hizi siku kadhaa humu ndani. Au unataka nizidi kuchanganyikiwa?
Sasa uchanganyikiwe kwa nini mke wangu? Hata mimi nakupenda peke yako na sina mwanamke mwingine bwana. Wewe mke wangu unashindwa mimi kunielewa, kuniamini mimi? Mimi wa kwako peke yako. Na hakuna chochote ambacho nje kinafanyika. Nini shida? Nini shida? Uli, uvai. Eh? Na kila kitu unapata humu ndani. Shida iko wapi?
Kila kitu napata eh?
Aha.
Unanipa unyumba wewe? Ungekuwa unanipa hivyo vitu, wala nisingehangaika kupiga kelele. Ningekuacha tu ufanye ujinga wako huko nje na umalaya wako unaofanya nao watu weupe wako. Yule uliyekuwa naye swimming pool ni nani? Unayepika na kupakua naye nyumbani kwake ni nani? Ina maana mpaka mnafikia hatua ya kuenjoy ya kupika na kupakua nyumba moja, mnapeana haki zote za msingi. Ila mimi
Sasa mke wangu, sikia mke wangu. Unajua hivi vitu bwana hivi. Sijui hata vinatokeaga tokeaga vipi, lakini mke wangu hivi vitu vya kuviweka tu sawa na kuweza kuelewana.
Yaani sasa hivi kila kitu nimechukulia kawaida. Unajua kawaida. Ndio maana unioni kulia, unioni kupigishana na wewe kelele.
Kwa kuwa tu leo umehitaji kujua, ndio maana nimeona tu nikwambie ili nisikutese. Najua unateseka. Ila wewe uteseki wewe. Ungekuwa unateseka, usingekuwa unahangaika na kumwona mke wako.
Mke wangu, haki ya Mungu mimi nateseka, haki ya Mungu tena mke wangu. Na ungejua mimi jinsi ninavyopitia njia ninazopitia. Mke wangu mimi naomba unisamehe. Unajua hivi vitu vya kuvizoea sana. Halafu mke wangu hiki kitu hakitojirudia tena. Yaani haiwezi kujirudia tena mke wangu. Mimi naomba unisamehe na haki ya Mungu tena. Sitakuja kufanya tena ujinga mke wangu. Nisamehe. Naomba mke wangu. Mimi nakupenda wewe tu. Na hii imetokea mistake mke wangu. Naomba unisamehe. Please. Mke wangu samehe basi. Naomba.
Nitakapojisikia.
Lakini mke wangu ungesema chochote sababu utakavyojisikia hii. Sawa basi nimekuelewa. Basi mke wangu jitahidi tu tunazungumza vizuri, sawa eh? Unajua mimi nakupenda sana. Alafu unajua mimi nakupenda sana mke wangu. Alafu siku mbili hizi nilikuwa natarajia tutoke twende somewhere. Wewe unacheka cheka tu leo. Niamka una smile toka nifike hapo una smile tu. Kama kuna kitu kipo cha kushirikishana tushirikishane tucheke wote.
Yaani unajua nini baby? Ndoto yetu ambayo tulikuwa tunaitarajia inakwenda kutimia.
Ni kitu gani sasa hiko?
Yaani nikwambia nahisi utafurahi, yaani utatamani kurukaruka.
Kwa hiyo niambie sasa tufurahi wote na kunirukeruke kweli sasa.
Unasikia nini?
Mimi nasikia tumbo lako linafonya fonya tu, unataka kula, una njaa.
Hapana baby, mimi ni mjamzito.
Una mimba?
Ndio.
Wow. Kwa hiyo hapo wewe ni mjamzito?
Ndio baby, mimi ni mjamzito. Tena kipimo kipo ndani na kama huamini kesho tuende kwa daktari. Yaani nijua tu baby nikwambia utafurahi. Ndio maana kama na kigugumizi.
Jamani. Ni kweli. Kwa hiyo mimi naye tunaenda kwa wewe unaenda kuitwa mama, mimi naitwa baba.
Ndio.
Wow, nimeipenda hiyo jamani. Hongera sana mpenzi.
Hongera watoto wote.
Nimefurahi sana. Sio siri. Sasa una mimba kwa hiyo?
Baby, mimi nina mimba ndio.
Okay. Basi nimefurahi sana, sio siri mpenzi wangu. Kwa hiyo hapa hamna muda wa kupoteza. Mimi naomba kwanza niende zangu kwanza mishemishe kidogo. Alafu tarudi tukuje kuzungumza vizuri.
Baby, mimi nikajua baada ya furaha yote utasema tushinde ndani wote. Yaani madam tu tuwe pamoja au tutoke twende sehemu tukafurahi. Unaniambia ndio kuondoka baby?
Ni kweli plan hiyo ninao, lakini sasa tutafute siku nzuri tusherehekee kwa ajili ya hicho kijacho chetu. Tunywe, tuenjoy, tena nikupeleke pale beach kudimbi ukaswimming.
Baby, unajua mimba yangu ni ndogo inakuhitaji.
Usijali baby, nitakupeleka mimi sehemu nzuri, utaenda kuenjoy.
Basi sawa, unaenda lakini baadaye unarudi.
Sema uking'ang'aniaga kitu ndio iko iko. Basi sawa, baadaye nitarudi.
Aya, basi tena nikusindikize.
Maya.
Irene.
Mwanamke kwa kuzurura.
Ah, mimi si unajua ndo maisha yangu.
Ai! Anatokea siku ile.
Salama, sijui unaendeleaje.
Salama. Aya, uko wapi?
Si unajua tena mimi napenda kuzurura, nimetoka hapo kwa shoga yangu kupiga story.
Na wewe kwa kuzurura, yani hapo mimi mwenzio ndio nimeenda kumsindikiza shemeji yako. Si unajua tena? Yani hapa ndio unarudi nyumbani nikapumzike.
Ina maana yule ndo shemeji?
Ndio ndo shemeji, yani Maya leo hujui maana shemeji. Yani mpaka anakwambia shemeji maana ni shemeji yako official.
Wanaume hawana hata maana. Yule mimi namjua vizuri tu. Yaani nikwambie tu ukweli, yule mwanaume ni mwanaume wa mtu. Alafu tena yule mwanaume ni mwanaume wa shoga yangu. Sio umenielewa? Yaani wa shoga yangu ni ndugu.
Maya, ishia hapo hapo. Naomba unyamaze. Hujamwona vizuri yule mwanaume. Hujamwona vizuri kabisa. Yule ni wa kwangu mimi. Hapa mjini ana ndugu, ana mke, ana mchumba. Mchumba wake ni mimi.
Yaani ndo alivyokudanganya hivi. Nakwambia yule ni mume wa mtu, tena ni mume wa shoga yangu. Yule mwanaume namjua vizuri, nimemuona namjua.
Hivi unajua Maya, nilikuwa nakuchukulia kama rafiki, kama ndugu ambaye yani nakuchukulia, yani unajua wewe ni familia yangu kabisa. Unaongea mambo gani Maya?
Wahenga wanasema mwenye kiranga apewi pole. Kwa hiyo ina maana mimi yule cholo simjui ama? Kazi kwako.
Natamani siwa kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji. Maisha yapotofu imani, mawazo funika usoni, nipoteze furaha ya wengi, maana jichukia sijipendi, ninusuru huenda nikakae kimya milele, maumivu zigo la miiba mwenzenu la nchoma, najaribu siwezi, nikitafakari najiona mwenyewe, mawazo nanirudia, mimi sikupagawa na kuchomoka siwezi kwa hisia.
Sofi huyo.
Niambie shoga yangu.
Safi kwema.
Niko poa, sijui wewe.
Za tangu siku ile.
Hey, salama bwana, hebu acha kunikumbusha hizo mada.
Yaani udugu wangu siku hizi ndio umekuwa mlevi, yaani unalewa ovyo ovyo kama ndazimu.
Ni harakati tu shoga yangu za maisha.
Au nyumbani hakuko sawa?
Hamna, kuko sawa kabisa.
Basi udugu wangu kuna kitu kimenikaa hapa, sijui nikwambie.
Uniambia nini tena?
Una kifua, una moyo, sio nakwambia hapo shoga yangu unazimia.
Kifua ninacho kikubwa tu shoga yangu, na moyo ndio usiseme. Kuna kitu gani?
Unavyoniona hapa, huko nilipotoka, nilimkuta shemeji yupo na mwanamke mwingine. Tena na mwanamke namjua kindakindaki, anaitwa Elini, nampelekeaga mizigo ya nguo.
Mweupe.
Mweupe mzuri, sijui kama kisa yeye mweusi ndo kamfuata yule mweupe, hata sijamuelewa.
Achana na shoga yangu. Mimi nimeanza kuyajua kabla yako. Nayajua vizuri tu.
Kumbe. Haya, na hivi naona mimi.
Vipi lakini harakati zako?
Mambo yangu ndio hivyo hivyo, Mungu anasaidia. Ila sio shoga yangu una moyo. Hivi wewe unaonaje tumpate mwanamke tukamkute tumkamkafue yeye na yule bwana? Au unasemaje?
Mambo taratibu Maya. Huu mkinda usiuingie kati ukaucheza. Wangu peke yangu.
Sasa yule si mume wetu au kwani yule ikumi au? Yaani mume wako ndo kama mume wangu mimi, yaani twende kule kule tukamfumue huyo cholo yeye na yule Elini wake. Yaani mimi roho inaniuma Sofi. Yaani na shoga yangu nasalitiwa.
Usijali bana, kawaida mbona. Tunajua tena wanaume zetu hawa. Hayo mambo ni ya kawaida kabisa. Utakuja kunielewa ukiingia kwenye ndoa. Hawa wanaume. Mwanaume ashikiki, haambiliki. Mwanaume akitaka kufanya lake anafanya. Acha tu nimwache. Akirudi ndani ni wangu. Ndio maana hata sijahangaika naye.
Haya, hebu naona mimi.
Haya poa.
Basi acha mimi niende nyumbani kwangu.
Haya poa shoga yangu.
Sasa mke wangu, Mke wangu uko mbali kabisa. Shida nini?
Hamna. Nimechoka.
Ah, okay. Basi mimi niko hapa ndo kuondoka zangu. Kuna ngoja nije kukuaga mke wangu.
Sawa.
Okay. Ah, basi kiasi kidogo hapa cha pesa hiki hapa. Ufanye mahitaji yote unayohitaji.
Mbona pesa nyingi hivi?
Wewe mwanamke mke wangu, naomba saluni, kusha nywele, sijui kufanyaje, kwa hiyo utafidia fidia.
Una nauli?
Na. Sasa hiyo nini tena mke wangu?
Shika nauli na kujua choo.
Basi, baadaye basi.
Kazi njema.
Kwa nini umenificha mpaka sasa? Au na ulitegemea unifiche mpaka lini? Cholo, ukweli mkubwa kama unanificha kweli? Eh? Na pamoja sasa hivi tushapiga hatua kubwa ya maisha. Kumbe una familia, kumbe una mke. Mpaka naenda kusikia tu kwa mtu wa nje kweli?
Irene, hayo yote unayozungumza ni kweli. Hakuna hata kitu kimoja cha uongo. Ila mimi ningekwambiaje kwa haraka hivyo? Alafu angalia kila kitu mimi na wewe kimeenda haraka haraka sana. Na nilipanga kukwambia, ila sasa kila nitaka kukwambia nikawa naogopa.
Eti mambo yameenda haraka haraka. Kwamba umeweza kuniambia mengine ila hilo umeshindwa kuniambia. Jambo kubwa kama hilo, jambo la hatari kama hilo. Hivi unajua uzito wa hilo jambo? Eh? Kama tuliweza kupanga kama tunahitaji familia, kama tuliweza kupanga tunahitaji kitu fulani, umeshindwa kuniambia kama una mke, umeshindwa kuniambia kama una familia kama hiyo ambayo ni mke ambaye ungehitaji kupata mtoto, ungehitaji kupata watoto. Afu unaona ni jambo dogo kwako?
Mimi naomba unisamehe mpenzi. Alafu sisi sasa hivi natakiwa tumwangalie huyo mtoto aliyeko katika tumbo lako. Tuangalie jinsi gani tunaweza tukaongoza sisi maisha yetu na tukafanikiwa. Lakini hao masuala ya mke achana nao. Alafu usichokijua, mimi nilikuwa napitia vitu vingi ambavyo huvijui kwenye familia yangu. Mimi na mke wangu hatuko sawa kabisa. Alafu ukiangalia hata kwenye swala la kuzaa, mwenzangu hataki kabisa tuzae, hataki kunifanyia vitu vyote vile vya msingi ambavyo anahitajika kufanyiwa mwanaume. Kwa hiyo kukupata wewe kuna vitu ambavyo mimi nimeviona wewe unavyo. Na ndio maana mimi nimekuja kwako na kuhitaji. Na mpaka umeamua kunibebea mimba. Kweli kabisa unanipenda na mimi ndio maana nakupenda. Sina mimi mtoto. Kwa hiyo umenipa hivyo kama hivyo mtoto, lazima nikupende wewe tu, na mimi nakupenda kweli mwenzio. Kwa hiyo naomba unisamehe mpenzi. Tuangalie maisha yetu.
Ah, msamaha eh? Nimekubali kusamehe. Ila mimi na wewe hatutoachana mpaka kufa.
Nilikwambiaje? Nilikwambia sitaki kukuona kwenye kilinge changu. Majini yamekasirika. Majini yamekasirika kwa ulichokifanya. Na kuomba toka. Toka!
Mtaalamu,
Mimi sikuja hapa na lengo baya. Mimi nataka nijue tu vipi kuhusu hatima yangu ya maisha yangu. Sielewi. Naona kila kitu kinavurugika, mtaalamu nisaidie.
Hakuna cha msaada. Huna msaada kwenye mizimu yangu. Huwezi kupata msaada wa aina yoyote. Tena shukuru kile kiumbe kilichopatikana. La sivyo wewe mwenyewe ulibidi upotee. Na kingine, sahau kupata utajiri tena. Na hata ulichokipata kupitia sisi hautokipata tena. Kitaondoka. Toka! Potea!
Ndugu yangu.
Za saizi shemeji.
Safi kwa mashemeji. Ndugu yangu. Mgundo ulikuwa unakuja kwako hivi.
Sisi ndo tulikuwa tunatoka.
Sasa ndugu yangu mimi mwenzako hapa sielewi kila kitu mwanangu shagala bagala. Yaani sielewi chochote hapa kinavyokwenda. Vipi ofisini kwangu?
Hivi hapa nilikuwa naondoka lakini nilikuwa nataka nikupigie simu. Bwana, mambo magumu. Kule ofisini wale jamaa wa mikopo wa mwisho walikuja. Kwa hiyo wamefunga ofisi. Wamesema mpaka utakaporudisha pesa yao ndipo watakapofungua ofisi. Na isitoshe kuna jamaa wa benki walikuja. Wameniambia kwamba wewe bwana unadaiwa na wana alabi yako. Wamesema muda wowote watakao kuona ina maana wanakupeleka sehemu wanaoijua.
Sasa wewe kwa ngaya, wewe umeshindwa kumalizana nao, umeshindwa kweli kuwapanga chochote kile wakakuelewa rafiki yangu.
Sasa ukinilaumu ndugu yangu mimi nafanyaje? Alafu kinachonistaajabisha kuna mipango mingine ulikuwa unapanga peke yako na hata huo mkopo wa benki ndugu yako mimi sijui najitetea vipi au natetea vipi kampuni.
Ungesema hata jamaa amefiwa au ana tatizo fulani. Sasa mwanangu unakubali ofisi kabisa mwanangu inafungwa na anachukua funguo rafiki yangu. Sasa mimi nakula wapi sasa?
Yaani mimi ninachokiona ndugu yangu, wewe nenda nyumbani kapumzike. Sisi tunaenda hivi, tukirudi jioni mimi nitakuja nyumbani kwako ili tuyazungumze zaidi.
Mwanangu hata si. Yaani bwana unajua hii dunia hii ndugu yangu hii dunia hii. Yaani kuna vitu na
Sasa uko unaenda wapi?
Kashachanganyikiwa huyo.
Mke wangu, huyu jamaa amechanganyikiwa sana. Na kinachonistaajabisha zaidi, mali zake amezipata kwa haraka haraka haraka. Kuna kitu mimi nahisi.
Wewe muone kwanza anavyohangaika na
Oh. Nasema sauti unaisikia, rohoni unaumia. Nasema nakupenda, leo amekukimbia. Uko kando unajutia, ndotoni anakujia. Kwenye uwanja wa mapenzi mechi kufia. Uko lonely, peke yako unaumia. Dunia ya mapenzi leo imekuelemea. Uko lonely, uko lonely, uko lonely, kama
Hongereni sana.
Asante sana. Asante.
Shemeji.
Ndio.
Afya ya mama iko vizuri.
Sasa.
Afya ya mtoto pia iko vizuri.
Ndio.
Ila kuna shida kidogo. Usiogope. Mtoto yuko nje ya mfuko wa kizazi. Kitaalamu tunaita bed rest. Kwa ushauri zaidi, haupaswi kufanya kazi ngumu. Unapaswa utulie.
Okay. Kwa hiyo Maanisha kwamba asifanye kazi yoyote ngumu. Asichote maji labda, asiwe anafagia fagia, si ndo maana yake?
Yeah, hatakiwi kuchota maji, kunyanyua vitu vizito, hatakiwi kuinama, hatakiwi kukimbia, anatakiwa atulie.
Okay. Umesikia? Okay, tumelielewa hilo daktari. Kingine zaidi?
Tatizo hakuna lingine zaidi ya hilo. Kwa muwe makini ili kumlinda mtoto, sawa?
Nashukuru sana daktari. Asante sana.
Haya, mtapitia hapo reception.
Ndio. Na tunarudi tarehe ngapi tena?
Oh, mnarudi tarehe 23.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Piteni hapo reception mchukue dawa. Mama utatumia dawa vizuri na ujitahidi pia kula.
Usijali kwenye hilo, mimi nipo, usijali.
Haya, karibuni. Haya.
Shemeji, mimi nimekuja hapa kuna kitu nataka unisaidie. Mume wangu simuelewi sasa hivi. Yaani alivyo kwa sasa ni kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Hanielezi shida nini. Hataki kunijuza chochote kile kinachohusiana na yeye. Yaani kana kwamba hataki tushirikiane katika chochote. Vile vile kila kitu kinaporomoka katika maisha yetu. Kila kitu kinachotuzunguka, si biashara, si miradi, kiufupi tunaporomoka kiuchumi. Basi nikimwambia ama kumuuliza mume wangu shida iko wapi, ili nijue mimi kama mkeo na kusaidia vipi, ama tunapigana vipi na hili tatizo na hizi changamoto. Hataki kuniambia, anakuwa tu yuko kimya. Actually hii kitu inaniumiza na inanitesa sana. Sasa nikaonelea nije kwa kuwa wewe ni mshirika wake katika biashara. Kwa hiyo huenda ukanieleza bana, shemeji, kuna tatizo hili na hili na hili, ili tujue tunafanyaje kumsaidia huyu mume wangu.
Kiukweli shemeji, hilo swala ni gumu, lakini vile vile mwenyewe linanipa ugumu, sijui naanzia wapi kumwambia. Yote kwa yote tuachane na kikubwa shemeji, kuna mikopo ambayo ilikuwa inaendelea pia ambayo mimi siifahamu, yeye mwenyewe ndo alikuwa anajua. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja shemeji, ndugu yangu ana wakati mgumu, na ukiachana na hayo, faraja pekee, mshauri kwa sasa, mtu wa karibu ni wewe peke yake. Mimi ningeomba kitu kimoja, kwa maana kwenye ndoa nyingi inapotokea matatizo au shida, kati ya mmoja wapo huwa anakimbia, inaweza kawa mwanamke au mwanaume. Lakini sasa inatakiwa wewe ndio uwe faraja yake. Mimi nafikiri yote yataisha tu haya, na hiyo ndo mitihani ya dunia jinsi ilivyo. Mimi nafikiri hakuna kitu chenye mwanzo kikakosa mwisho, kila kitu kitaisha. Lakini mimi kwa sasa hivi hakuna chochote ninachokifahamu.
Sawa shemeji, mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Nitapambana kama mke ili kujua nini shida ama nini tatizo ambalo anakutana nalo mume wangu. Japo wewe nahisi hahitaji kumshirikisha mtu yoyote katika hili tatizo, ila mimi nitapambana kama mke, nitasimama kwa kuwa nimeamua kumchagua yeye katika hali zote, mimi nitapambana naye shemeji yangu. Asante sana.
Nashukuru pia, naomba ufanyie kazi, lakini pia karibu sana.
Asante shemeji.
Shemeji, samahani kwa usumbufu. Maana nimekuja bila mawasiliano. Nimeingia tu ghafla na mapema kama hivi. Kikubwa mimi hapa nimemfuata mke wangu. Maana mke wangu leo ana siku ya 4 nyumbani kwangu hayupo. Na hakuna mawasiliano yoyote, hakuna taarifa yoyote. Kwa hiyo nikajua kabisa atakuwa huku na ndio maana mimi leo nimekuja hapa kumfuata mke wangu.
Karibu shemeji.
Asante.
Wewe mdogo wangu wewe. Wewe umeniambia umemwaga mmeo. Kumbe mwongo hujamwaga, umefunga huko na mafurushi yako umekuja mpaka hapa. Mbona mdogo wangu hutaki kunielewa jamani? Mbona hutaki ndoa yako ikae na amani kila siku matimbwiri matimbwiri? Mbona wewe mwongo kiasi hicho? Haya, umekuja umekaa hapa hakuna chochote ulichoniambia. Kumbe mume wako hujamwaga. Umekuja mpaka hapa. Na yeye akaona ngoja aende, hajanipigia simu, angekuwa ni mwingine asingepiga hata, yani asingekuja mpaka hapa. Mbona mdogo wangu hutaki kunielewa? Angalia mume wako anavyokupenda kiasi hiki jamani. Mpaka akakufuata mpaka hapa. Angekuwa mwingine mwanaume si angekuacha tu ukakaa mpaka siku utakazotaka wewe kurudi utarudi mwenyewe. Lakini angalia mpaka kufuata. Ujue kwamba anakupenda. Vumilia kwenye ndoa yako, tengeneza maisha na mume wako. Acha mambo ya kitoto kitoto, yani kuwa basi, yani amua kufanya kitu kimoja na mume wako. Acha na mambo yani ya kukaa kila dakika mmegombana, unaniletea matatizo kila siku. Kuna muda mdogo wangu mpaka nachoka. Nompulira mto wange.
Nimpulira dada.
Ogendo stame omundoa yawe. Tikila siku nuijo ambatanina. Na ukitoka hapa kafunge mizigo kila kitu kwa mume wako. Na sitaki tena urudi hapa, labda urudi kwa amani. Uje na furaha na mume wako vizuri. Sio unakuja hapa na mamizigo unakaa hapa siku 4 siku 5. Sikutaki na mimi nimekuchoka. Ndio hayo, kama hutaki utajua mwenyewe.
Mke wangu, mimi nadhani umemsikia dada yako. Mimi hapa sikuja kwa ubaya, sikuja kukushtakia, sikufanya chochote kibaya. Nimekuja hapa kukufuata wewe mke wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba turudi nyumbani. Hayo mengine atakuja atazungumzika na tutayapanga tu, mambo yataenda vizuri mke wangu.
Kwa hiyo ungeona tu uje unichukue tuondoke nyumbani tukaongee mpaka anasema wanadada hapa unajisikia raha, si ndio? Hivi wewe mwanaume gani ambaye hutaki kunishirikisha kwenye mambo yako? Yaani wewe siku zote umekuwa ni mtu mwenye siri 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 za kupitiliza. Nina maana gani ya kuwa mkeo? Ina maana gani ya kushare nyumba mimi na wewe? Au kuwa mwili mmoja? Si kushare matatizo, kushare furaha ambazo ziko ndani yetu. Kuna matatizo. Ona sasa hivi ulivyobadilika. Sijui shida nini, na kuuliza mume wangu shida nini unataka kuniambia? Tunaporomoka kiuchumi. Umekaa tu na siri zako, hutaki kusema shida nini. Maduka yanapotea bila tu sababu, hutaki kuniambia. Ili swali kila siku nahangaika kukuuliza. Tumepoteza kila kitu tulichotafuta kwa jasho letu. Alafu unakuja kuniambia tu eti ize ungeniaga, unakuja kwa dada yako.
Sasa mke wangu, unataka yote niyazungumzie hapa hapa mpaka dada yako asikie? Ndio maana nimekufuata tu tukazungumza nyumbani. Kila kitu utakielewa na kila kitu utajua kwa nini inakuwa hivi. Mimi mwenyewe mke wangu sielewi, kwani mimi napenda kukatika hali hii? Mimi napenda kudangadanga au kuhangaika hangaika tu kutokuwa na maisha mazuri mke wangu. Wewe ndio uliobaki faraja yangu na wewe ndio kiongozi wangu sasa hivi. Wewe mwenyewe unalijua hilo. Na ndio maana nimekufuata, bila wewe mimi siwezi maisha yangu mke wangu. Twende tukaanze upya, twende tukapange kila kitu tujue tunafanyaje. Lakini sio kusema mimi muda wote unakuwa mtu wa kunisema, mtu wa kunipa lawama. Mke wangu.
Mimi ndio mkeo. Utakapokuwa sawa ni juu yangu, usipokuwa sawa pia ni juu yangu. Unanielewa sijui? Sasa mimi kama ninapoongea ukweli ama ninapotaka kujua nini shida naonekana naguu baba. Asante.
Ndio maana nimekufuata. Tuchukue mizigo yako, turudi nyumbani. Kila kitu tutazungumza nyumbani. Mke wangu mzuri. Basi naomba unisamehe. Kila kitu kiishe. Tufanye maisha mke wangu. Unielewa? Wewe kachukue mabegi yako, sio tuondoke zetu nyumbani. Sawa mpenzi wangu?
Mke wangu, pole mke wangu, pole. Dokta, twende. Mke wangu, pole. Nisaidie basi mke wangu. Kimbiza tena sana. Nakutegemea basi.
Sijali shemeji.
Ah, shemeji.
Pole mama. Sijali, utakaa sawa. Aide kidogo tena
Vipi daktari? Hali inaendaje?
Umekuja na nani?
Nimekuja peke yangu, mimi ndio mume wake.
Tumefanya jitihada zote za kidaktari, lakini nasikitika kuambia kwamba mtoto na mama tumempoteza. Pole sana kwa kipindi hichi kigumu, shemeji. Pole sana shemeji.
Baada ya yote, hakuna chochote ambacho nimefanikiwa kukipata. Mwisho wa siku nimedondokea pua. Mpaka sasa tuko hapa. Kusudi la kukueleza hili au kukueleza haya yote, mke wangu, nahitaji amani, upendo. Lakini nimekaa muda mrefu sana na hiyo siri yenye maumivu makali katika moyo wangu. Yote kwa sababu ya tamaa zangu. Nilikuwa nahitaji utajiri, nahitaji pesa, nahitaji kuwa na maisha mazuri kama wenzangu. Lakini yote haikuwa na manufaa yoyote katika maisha yangu. Hakika unastahili heshima kubwa sana mke wangu. Au kuonyesha kunichoka wala kuniacha. Namna gani umeonyesha uwanamke wako kwangu, na hali ya kuwa mimi nilikuwa na makosa mengi na makosa makubwa. Mke wangu, nimekutesa, umenyanyasika, umefanya vitu vingine ambavyo havikustahili kufanyika.
Yote na yote, mke wangu, naomba unisamehe. Mimi mume wako nilikukosea. Nahitaji msamaha wako, maisha mengine yaendelee.
Hivi ulikuwa unajua kama unanipitisha katika kipindi kigumu? Unajua nimeteseka kiasi gani? Mbona ulikuwa unanijaribu? Hivi unajua kama umenipitisha katika majaribu makubwa? Unajua hilo? Umenipitisha kwenye majaribu, umeniingiza kwenye visasi na watu, umeniingiza kwenye magumu, tena kikubwa umeniingiza kwenye shirki. Kwa nini uling'ang'ania shirki mume wangu? Hivi hata vitabu vya dini hukusoma Cholo? Sawa, umeenda kwenye shirki, ona umepoteza kila kitu. Umepoteza kila kitu, hata kile ambacho Mungu alikukuzawadia ukakipoteza. Mimi ni mwanamke wa aina gani ambaye nilisimama na wewe katika kila gumu, nilisimama na wewe katika kila hatua, kwenye baya na zuri ambalo uliamua kunifanyia. Nilifikia hatua ya kulewa kwa ajili yako Cholo. Nilifikia hatua kukujaribu kwa rafiki yangu nikiamini kwamba wewe ni mwanaume wa ndoto zangu. Ukanifanya mpaka niaishi maisha ya wanaume wawili kwa ajili yako. Sawa, uliamua kufanya. Sawa, uliamua kufanya. Kwa hiyo ulinioa mimi kwa sababu, si ndio? Mimi sio kuomba msamaha. Mimi nilisimama kama mke wako. Kama ungefanikiwa.
Mke wangu, haijalishi ningekuwa na hali gani, lakini kukwambia ukweli ningekwambia na msamaha ningekuomba mke wangu.
Sikiliza, mimi ni binadamu mwenzako, wala sifai kuomba samahani hivyo. Cholo, unapaswa kupiga goti kwa Mungu na kumlilia. Cholo, inapaswa kutoka kwenda kupiga goti kwenye kaburi la yule mwanamke uliyesababisha kifo kwa ajili ya shiriki zako, kwenda kulia na Mungu wako kwa ajili ya yule mtoto uliyesababisha aondoke kwa ajili yako. Kama ingekuwa shirki Mungu amehalalisha, basi hili ulilotaka kulifanya lingefanikiwa. Mungu mwenye kujua hatima ndiye aliyesambaratisha kila kitu na kukufunza kumwamini yeye tu, na wala si njia nyingine uliamua kutumia mume wangu. Mimi kukuvumilia wewe si mjinga, kwa kuwa tu nakupenda.
Mke wangu, hayo yote mke wangu yanasameheka, na ndio maana naomba radhi. Mimi kikubwa ninachotaka kukisikia kutoka katika kinywa chako ni msamaha wako tu mke wangu. Naomba unisamehe.
Mke wangu mzuri, nisamehe please, nakupenda mwenzio. Naomba unisamehe mke wangu, nakuomba.
Sawa, nimekusamehe.
Kweli unisamehe mke wangu. Asante sana.
Ahadi kubwa ambayo nayokupa, sitokuacha mke wangu mpaka pumzi yangu itakaposimama. Umenivumilia sana, umenipambania sana mke wangu.
Natamani siwe kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji. Maisha yapotofu imani, bawa zafunika usoni, nipoteze furaha ya wengi, maana jichukia sijipendi, ninusuru huenda nikakae kimya milele, maumivu zigo la miba mwenzenu la nchoma, najaribu siwezi, nikitafakari najiona mwenyewe, mawazo nanirudia, mimi sikupagawa na kuchomoka siwezi kwa siri, siri ya maumivu, siri ya maumivu, najaribu ila siwezi kuimili.